Tutasoma neno la Mungu. Tutatusomea Biblia ya Kiswahili kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 4. Niko nataka kufundisha tu mambo tatu ambayo itakusaidia katika hii mwaka ambao tunaenda kuanza. Na leo tutakuwa na maombi special kwa ajili ya kazi. Amen. Sababu kwa ajili ya kazi tutaomba. Kama hauna kazi, tutaomba Mungu akupe kazi. Sema amina. Na kama uko na kazi, tutaambia Mungu ile kazi yako aipanue, afanye multiplication kufuatana na maandiko ambayo yeye mwenyewe ameahidi. Haleluya. Haleluya. Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza kushuka chini. Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili. Tutasomea kwa Kiswahili mwenye amepa. Haleluya. Sijui somo yangu ina, sijui kichwa ya somo ya leo, lakini niko na mambo matatu ambayo nataka niseme na wewe. Ninaamini ya kwamba yatakusaidia katika hii mwaka tunaenda kuanza. Ukianza na ukiviweka katika moyo wako na kuvifanyia kazi, Mungu hataacha maisha yako kama yalivyokuwa. Amen. Wakati nilikuwa na tafakari hii neno, mimi mwenyewe nilikuwa nasikia kuongezeka zaidi katika hii mwaka tunaenda kuanza. Haleluya. Haleluya. Ni habari za mwanamke moja. Biblia inasema alikuwa mke wa mwana wa nabii moja wakati wa Elisha, wa nabii Elisha. Sasa mume wake alikuwa amefariki na ule mama akabaki mjane na watoto wawili. Yule mama sijui kama mume wake alimwachia kitu gani, na sijui kama mume wake alikuwa mtumishi wa quality gani. Bwana sifiwe. Unajua Yesu kitu kimoja aliambia Petro wakati Petro anamuuliza, anamwambia Bwana, tumeacha nyumba, tumeacha familia, tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu akamwambia, kila mtu ambaye aliacha familia akaacha vyote akanifuata mimi atabarikiwa hapa duniani, atafaidika maradufu na huko mbinguni atapata uzima wa milele. Haleluya. Ina maana Yesu alikuwa anasema kwamba kila mtu anayemtumikia, kila mtu anayefanya kazi ya Mungu kwa namna moja ama nyingine, lazima apate hapa duniani maradufu. Lazima uishi maisha mazuri, lazima uenjoy, lazima ukue mbali, umaskini ukue mbali na wewe, yani lazima ukue tajiri. Sema amen. Hakuna mtumishi wa Mungu ambaye unaweza kupata heshima ya kitumishi na umaskini. Unajua pesa inaongezaga upako. Mchungaji ukishakuwa tu wa ovyo ovyo, mchungaji uko na kashemize kamoya kashapasuka hapa, kole ishaisha huku ndani, alafu unakuwa kupita pita kwa nyumba ya Wakristo kuombaomba, kupiga piga simu, mama kiongozi, ndio vile watoto hawakusoma nini. Hautaheshimisha kazi ya Mungu. Kama umeitwa na Mungu, lazima Mungu ajiokipe na maisha yako, atimize ahadi zake ambazo alisema utafaidi maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa huyu mtumishi wa Elisha ambaye alikuwa amekufa, najiulizaga alikuwa anatumikia Mungu wa wapi? Akufe aache madeni. Haleluya. Ninakutamkia wewe ambao unamtumikia Mungu, unamwimbia Mungu, unahubiri Injili, unaacha mambo yako. Sasa hii ungekuwa kwenye mambo yako, unakuja kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu asiruhusu aibu. Mungu asikuache na madeni. Mungu akulipie nyumba, Mungu akulipie mafaktire, Mungu akulipie vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Sasa huyu mwanamke mjane mwenye pesa anamwambia sasa, mie nataka kubeba huyu mtoto wako, sababu watoto wako waende kunitumikia kama watumwa, sio waende kutumika. Mtumwa ni mtu ambaye hana salary. Mtumwa ni mtu ambaye wanaweza kuambia lala hapa, alafu mgongo wako inakuwa daraja ya kuvukia. Hauna haki, hawezi sema mimi nachoka. Hakuna vya kuchoka. Unafanya kazi huko unapigwa na njaa, yani ukufe hakuna utastaki wapi, hakuna droit, hakuna haki kwa mtumwa. Sasa watoto waende kutumikia deni ambao baba aliacha. Biblia inasema mzazi mzuri anaachia watoto wake urithi, anawaachia manyumba, anawaachia magari, anawaachia pesa benki. Niko nasema na mzazi mmoja hapa ya kwamba utaachia watoto wako mapesa Kila mtoto wako utamjengea nyumba, kila mtoto wako atakuwa na akaunti yake ya pesa. Kama uko mzazi sema amen. Huyu mtumishi ameshaenda zake. Huyu mwanamke sasa anahangaika, akaja kwa nabii kumwambia nabii shida yake, kwamba mume wangu we mwenyewe unajua kwamba alikuwa mcha Mungu, sasa ashakufa, ameniachia matatizo, sijui nitalipa hii deni namna gani. Bwana asifiwe. Kitu ambacho nataka niseme na wewe, kitu cha kwanza, wakati wote katika maisha yako unapokutana na hali yoyote, unapokutana na situation yoyote, kuwa unamtanguliza Mungu katika jambo lote. Huyu mwanamke alijikuta kwenye hali fulani ambayo anaangalia kushoto, kulia, anaangalia pembeni, anaangalia familia, anaangalia kila mtu, anazunguka, anazunguka, hakuona mtu ambaye anaweza kumsaidia. Akasema nabii wa Mungu anawakilisha Mungu, acha niende kwake, acha nimuelezee shida zangu, acha nimtangulize Mungu. Ninasema na wewe magharibi ya leo, katika hii mwaka tuko naanza, acha kukuwa naweka mawazo yako kwa watu, acha kukuwa nalilia watu, acha kukuwa nategemea watu, lakini katika kila jambo, katika kila mpango, katika kila situation ambayo itakutokea, kuwa unatanguliza Mungu, utaona msaada wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Huyu mama alijua ya kwamba msaada hautatoka nafasi nyingine. Hata kama ninaweza kuwa na kapesa kidogo, haizitanisaidia. Hata kama ninaweza kuwa na ndugu kaka yangu mahali fulani, hatanisaidia. Hata kama wanaweza kawa nina nyumba kwa mfano, haitanisaidia. Lakini Mungu anaweza kunisaidia kupita vile vitu ambavyo ninaweza nikategemea. Nakwambia, mtangulize Mungu katika mambo yako hii mwaka, utaona mambo makubwa, utaona miujiza, utaona njia ikifunguka, utaona baraka, utaona Mungu akifanya njia mahali ambapo hakuna njia, utaona impossible itakuwa inageuka possible ukimtanguliza Mungu. Haleluya. Pale hivi kuna mtu yuko anafikiria Januari mtu fulani atanifanyia hiki, Januari kuna kitu, yani uko napigia watu mahesabu. Toa mahesabu yako kwa watu, weka hesabu yako yote kwa Mungu, yani zote zote ziweke kwa Mungu. Mungu hata kudecevoir hata siku moja. Tulitegemea wanadamu, tulitegemea wewe mwenyewe pale unategemea wangapi? Uko na makonesance ngapi? Watu wangapi unawajua? Wana uwezo, wana position nzuri, unawajua kabisa, wanaweza kukusaidia, lakini hawakukusaidia. Hata kama walikusaidia haikutosha. Msaada wa Mungu tu unatosha katika maisha yako. Huyu mwanamke alijua, alifahamu Mungu kwanza. Sema Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mungu awe namba moja katika maisha yako kwenye hii mwaka tuko naenda kuanza. Mungu awe priority yako. Yaani kabla ya kuamka, ya kutoka chumbani kwako umeamka, Mungu kwanza. Umeenda kazini, unataka kufungua ofisi yako, Mungu kwanza. Uko nyumbani kwako, uko unapika chakula, Mungu kwanza. Watoto wanaenda shule, unawaambia Mungu kwanza. Kabla ya kulala, Mungu kwanza. Uko na project ya kufanya biashara, kuja kwanza madhabahuni, Mungu kwanza. Uko na project ya kusafiri, Mungu kwanza. Yaani ukiwa unamtanguliza Mungu katika mambo yako, utafanikiwa. Ninakuhakikishia 100% utafanikiwa. Bwana sifiwe. Sababu Mungu yeye ukimtanguliza, Mungu anakupatiaga maelekezo. Mungu anakuoneshaga kitu cha kufanya. Unaweza ukatamani ufanye kitu fulani, lakini sababu ulimshirikisha Mungu anakuambia usifanye hiki, fanya hiki. Usiende huku, enda huku. Usiite fulani, baki kimya. Mungu yeye anakuwa ana maformula zake ambazo yani tofauti na zile za kwangu mimi na wewe. Nabii wa Bwana akamwambia mwanamke, sababu umemtanguliza Mungu, sasa sikia maelekezo. Sema maelekezo. Akamwambia enda kufanya hivi. Uko na nini mkononi mwako? Anasema niko na kachupa mafuta tu. Bwana sifiwe. Kuna kitu Mungu amekupa. Kuna kitu kiko mkononi mwako. Kuna chupa ya mafuta uko nayo. Inawezekana huijui tu, lakini magharibi ya leo Mungu atakufungua macho, utagundua kitu gani uko nayo. Utagundua sababu kile ambacho uko nacho ndo kitatengeneza muujiza wako. Kile ulicho nacho ndo Mungu atakifanyia multiplication. Kile ulicho nacho ndo kitakutoa chini, kitakuweka juu. Cha mtu kinamtoaga, kinamuikalisha na wakubwa. Biblia inasema Talent au kipaji, zawadi ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu inamketishaga na wakubwa. Ile kitu chako kitakuketisha na wakubwa kwa jina la Yesu. Hakuna mtu mwenye hana kitu. Oh, sina kapitale. Uko nayo, hauijui tu. Na nikwambie, usikwae natafuta kapitale kubwa. Oh, mimi natafuta $1000 njoo nianze biashara. Hakuna, hautaipata. Sababu haujawahi kuigusa, au yani ya kwako tu haujawahi kuipata. Sasa unataka ya biashara, itakuchanganya. Lakini ile moja yako, ile dolari 10 yako, ile mtwaro yako, Mungu wa multiplication, Mungu ambaye anafanyaga zero, anaongeza moja, anaongeza hapo zero inakuwa milioni. Ile moja yako Mungu anaweza kuimultiply ikawa milioni. Na magharibi ya leo kuna nguvu ambayo ninasikia ndani mwangu ya kwamba Mungu atamultiply ile moja yako, ataongeza masifuri, itakuwa mamiliari, itakuwa mabilioni kwa jina la Yesu Kristo. Moja tu, moja tu, chupa ya mafuta inaweza kukutajirisha. Uliza matajiri wote, hawakuanziaga juu, walianziaga chini, walianziaga na kidogo. Mimi niko na maushuhuda ya watu. Mtu alikuwa anauza panya. Unajua panya? Panya hii kama nijua wanasema panya ya pori. Anaichoma, iko na anauza, anafanya business ya panya. Mwingine alianza tu biashara na kamfuko hivi ya bombo, iko natembeza hivi bombo na karanga tu, ile karanga unaonjaga. Leo iko na supermarket, leo iko na magari, matrela zinafanya zinaenda inchi na inchi, lakini alianzia chini. Haleluya. Usizarau kile kitu uko nacho. Usizarau hata kidogo, sababu kile ndo Mungu atakitumia, atakushangaza kwa kile kitu. Nabii akamwambia, sasa ile chupa yako ya mafuta, enda uishi muujiza, enda ukaishi muujiza. Akamwambia, jifungie nyumbani na watoto wako, omba, azima vyombo kwa majirani, azima vyombo kwa majirani. Unajua, tengenezaga mahusiano na watu. Tengeneza mahusiano mazuri na watu. Ambia jirani yako, tengeneza mahusiano mazuri na mimi. Mwambie tena, hii kitu sijui kwa nini. Yaani Mungu yeye kukubariki, usifikiri kwamba wewe atakutumia korobokisi alitumiaga Elia. Wewe hauko, wewe sio Elia. Wewe Mungu atatumia mtu, na ni yule ambaye yuko pembeni yako, ni yule ambaye haumfikiriage, yule ndo Mungu atamtumia kukusaidia wewe ili ufikie baraka zako. Haleluya. Sasa akamwambia enda omba majirani. Sasa huyu mama angekuwa na matatizo na majirani, na kachupa yake kamoja tu, iko tu na kachungu kamoja na kabido ka 20 litre, angepata ile vyombo wapi? Angevipata wapi? Wewe ukiwa na shida unaitaka mtu wa Amerika, unaita mtu mwiko Kongo, na ndugu iko tu pale, Nicole iko pale, unaweza kumuomba msaada ya TikTok na akakupatia. Sasa unaenda pigia mtu wa mbali. Sababu gani? Haujui kutengeneza, haujui kujenga mahusiano. Jifunze hiyo kitu. Bwana sifiwe. Hilo ni jambo la pili niko nakuambia leo, ya kwamba tengeneza mahusiano mazuri na watu, sababu hii mwaka Mungu atatumia watu kwa ajili ya kukubariki. Ni mtu ndio atakuonesha address, ni mtu ndio atakuonyesha njia, ni mtu ndio atakuambia siri. Bwana, biashara fulani iko natembea hizi siku, ukajaribu na wewe utaona mafanikio. Ni mtu atakwambia kuna sehemu fulani wanatafuta wafanyakazi, ni mtu. Amen. Amen. Ule mwanamke akapaka mafuta kwenye vyombo, akapaka mafuta kwenye vyombo. Alivyopaka mafuta yakajaa. Sijui alikuwa tone ngapi, sijui alikuwa na mabeseni ngapi, sijui alikuwa na combien de litre, sijui alikuwa mafuta ya aina gani. Inawezekana ilikuwa mafuta olive, sababu inakuwaga bei ghali. Haleluya. Sasa akaenda tena kwa mfalme, akaenda tena kwa nabii. Nakwambia hivi, kila hatua ya maisha yako kuwa mtu wa kumshirikisha Mungu. Kuna watu mnakujaga hapa, mchungaji niombee, niko natafuta kazi, niko napanga nianze ka biashara hivi. Tunakuombea hapa sababu kazi yetu ni kuomba tu. Tunakuombea. Nikiwa nyumbani message, mi telefoni yangu iko na ma message hata 500 za mahitaji tu. Na mimi nakuwa naombea mtu, Mungu saidia huyu mtu, simjui, wewe unamjua, mbariki. Mungu atakubariki kupitia maombi ambayo tuko naomba. Maombi ambayo umeomba siku 21 haitakufa bure. Mungu atakufanyia mambo makubwa sana. Sema amen. Lakini wakati utabarikiwa, usimsahau Mungu. Usimsahau Mungu.
Huyu mwanamke aliona mafuta imejaa, si angepotea tu. Mafuta imejaa, kwani nani ananidai mafuta? Si mafuta yangu. Angejiongoza yeye mwenyewe, lakini akaelewa kwamba ya muujiza wangu ulitoka mbinguni, acha tena niende huko huko kwenye madhabahu ya Bwana ili Mungu anipatie maelekezo ya kutumia hii mafuta. Sababu kuko watu hapa mnapataga makazi, ile kazi ndio inakuchanganya. Kazi ambayo itakuchanganya, mimi nakuombea usiipate, uendelee ukue hapa tu, tukuone hapa. Sio unapata kazi ndio umesahau mlango wa kanisa. Umeolewa sasa niko busy na unyumba, hakuna ubize hapa. Hautaolewa kama ndio utakimbia kanisa sababu ya ndoa. Wewe utakoma hapa. Sababu watu wengine wanawazaga sisi tunakuja kutafuta Mungu sababu hatuna, tunakosa vya kufanya. Tuko ukipeta kukupita hapo, lakini Mungu kwanza, Mungu kwanza. Wewe unapatiaga Mungu saa iliyosalia, ushamaliza vyako vya maana, ndo ngoja niende pumzikia kanisani. Ile kiti sio ya kupumzikia. Hiyo kitu unaikalia pale ni ya kupokelea muujiza. Wewe mwenyewe umekuja kupumzika, endelea kupumzika. Acha sisi ambao tuko na nia ya kumtafuta Mungu tusonge mbele na huyo Mungu, tuendelee mbele na yule Mungu. Kupumzika? Okay, pumzika. Upumzike. Siku utachoka kupumzika, utaanza pumzika tena. Wewe umewahi kukaa mpaka miguu inakuuma, unasikia kichwa, unasikia kizunguzungu sababu ya kukaa muda mrefu. Wewe mwenyewe unakia kupumzikia kanisani, unakia kupatia Mungu muda uliosalia. Ukome, ambia jirani yako koma. Mungu kwanza. Haleluya. Haleluya. Unaona mtu anaacha kope kabisa. Yaani simu ishaita, kope hii hapa. Anaangalia muda 16h. Nikienda mwikope ere itaisha. Anaicancel, anaenda kwanza kanisani. Sasa wewe unapenda ujikompare na mtu wa vile. Huyo Mungu akimbariki usiseme ni uchawi. Ni Mungu ameona moyo wake, Mungu ameona nia yake, akasema huyu mtu anastahili, huyu anastahili. Acha na wewe miongoni mwa wale ambao watastahili katika hii 2024, na wewe miongoni mwa wale ambao Mungu atasema huyu amechoka sana, ngoja naye nimchekeshe. Huyu ananipatiaga nafasi ya kwanza, ngoja nimchekeshe. Haleluya. Haleluya. Nabii akaanza kumpatia maelekezo. Kwa Mungu ndio kunatokaga maelekezo. Ili apate mafuta alienda madhabahuni. Wakati amepata mafuta akaenda tena kwa Bwana, akamtanguliza Mungu. Nabii akamwambia sasa, mwanamke, enda ukafanye biashara, enda uza ile mafuta, enda uza ile mafuta. Kitu kingine ambacho kitakusaidia katika hii mwaka tuko naanza ni kazi. Sema kazi. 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 Sema kazi. Sema tena kazi. Ile maombi wanakuombeaga seme, tingiza simu yako, utaona mobile money itaingiza pesa. Hakuna pesa za maji. Kazi ndio inaletaga pesa. Wewe utaamka tu asubuhi kwenye akaunti yako kutaingia pesa. Nani apoteze pesa ziingie kwenye akaunti yako? Za kwako, za babako alikuachia, za nani yako? Hakuna pesa za kuza. Haleluya. Haleluya. Kazi. Hii mwaka ni mwaka wa kazi. Ni mwaka wa kazi. Huyu alikuwa mwanamke, sio mwanaume. Alikuwa mwanamke. Mungu nabii anamwambia enda kufanya business, enda kuuza ile mafuta. Sasa wewe mwanamke unakuwa na ngoja yake. Wewe dada uko unategemea wewe nipate fiancé, nataka nanipa kila kitu. Hakuna, nishakwambia hapa hakuna, hauna kazi wewe dada, hautapata fiancé. Enda fanya kazi. Wadada wananisikia mbaya. Dada, wadada wadada. Hauna kazi, no kazi, no fiancé. No kazi, no fiancé. Mwanamke ni msaidizi. Mwanamke sio mzigo. Juu nimekupenda nianze kukusomesha, mimi ndio babako. No. Msikuwa napigia kalikile mifuko ya watu. Kalikile yako itoke kusalari yako, kazi yako. Mungu akusaidie dada.
Hii mwaka unaenda kufanya kazi. Amen. Unaenda kufanya kazi. Mobile money ni kazi. Uko sekretari kazi. Enda kujifunza kompyuta kazi. Enda kuuzisha makaa kazi. Enda kulima shamba kazi. Kazi, kazi. Hakuna kazi ya kudharau. Kazi ni kazi. Kazi yote inaletaga heshima. Amen. Mi pastor wenu singo yake sadaka. Mi nafanyaga kazi. Sababu nikichunga sadaka, jana walitoa ngapi? Tulitoa ngapi? 4000. Okay. Njoo tutagawana hapa na watumishi. Kazi. Sema kazi. Hii mwaka 2024 ni ya nini? Kazi. Sababu Mungu anasema mwenyewe ataibariki kazi ya mikono yako. Hata bariki maombi. Anasema ombeni mtapata, tafuteni. Yaani kuomba ni action, ni act ya kiroho. Unaomba Mungu, asante kuniamsha hapa sasa hivi. Mungu, naingia kwenye mipango yangu, naenda kutafuta, Mungu nitangulie. Unaenda kufanya nini? Huku Mungu ameshakusindikiza, huko na nguvu, malaika wa Bwana iko na wewe, njia yako iko wazi, unaenda kutafuta, unaenda kufanya kazi. Usipopata leo, kesho tena enda. Ndio maana ya kubisha, bisha, bisha. Yaani wewe kama hujapata, ukishindwa leo, ulianza kabiashara kamekushinda, anza tena, anza tena. Ukiona kamekataa, jaribu na kengine mpaka utaona itakamata tu, itabamba, itabamba tu. Haleluya, itabamba. Yaani mpaka mtu ukue stable kwenye maisha, uanze kuikala na wewe uko nakula kwisi ya kuku hivi. Aha, haikuwage mzaa, ni maatua. Ni maatua. Huko tuna, yani sasa huko tuna kirda hivi tu. Nipatie ile G. Hapana ile, hii nyingine. Yaani huko ziko pale hivi tu zinapangana, wewe uko unachagua. Usifikiri kwamba tu ni kulala na kuamka, ni hatua, kazi.